Karibu mtazamaji, na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi na mwenzangu hapa nafahamika kama Judith Mamuye. Viongozi wa kidini waunga mkono uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta wa kutangaza vita dhidi ya ufisadi. Kulingana na Sheikh Khalifa kutoka Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini CIPK, iwapo hatua hiyo itachukuliwa kikamilifu, basi huenda masuala mengi humo nchini yakatatuliwa na kuwapa Wakenya wote hadhi ya kuishi vyema. Kazogunga anatuarifu zaidi.
We are declaring with immediate effect corruption as a national security threat. The National Intelligence Service should pursue information and intelligence on corruption and bring it to my attention.
Taifa letu la Kenya linahitaji uokozi, na kuliokoa taifa hili la Kenya ni kupambana na wafisadi kikamilifu.
Kauli hiyo inajiri siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza vita dhidi ya wafisadi, ambapo ni swala ambalo limetajwa kuchangia pakubwa kuanguka kwa uchumi wa taifa la Kenya. Inadaiwa tangu mrengo wa Jubilee uchukue hatamu, visa vya ufisadi vimeonekana kuongezeka, huku baadhi ya mawaziri waliohusishwa na visa kama hivyo kutakiwa kung'atuka mamlakani ili uchunguzi dhidi yao utekelezwe.
Tunaamini itakapochukuliwa hatua inayostahiki, wakashikwa hawa wafisadi, wakapokonywa mali yao, pesa zitakazorudi Kenya zinatutosha kupata madawa hospitalini, kuweza kupata education ya bure ya kisawasawa na kuweza kupata barabara ambayo kwamba ni mzuri.
Aidha, Sheikh Khalifa ametaja swala la kuongeza ushuru wa bidhaa haitakuwa suluhu ya kuimarisha uchumi wa taifa la Kenya na kumtaka rais apeane mamlaka kwa watu waaminifu ili kutekeleza majukumu yao vyema.
Idara ya usalama, idara ya mahakama, ofisi ya mwendesha mashtaka, hawa ndio wanaweza kukusaidia na ndio watakaofanya wewe kufeli katika vita dhidi ya ufisadi.
Kazogunga, Pwani TV, habari za Mwambao.
Vijana wamehimizwa kuepuka masuala yanayochangia vurugu kwa kutumia kigezo cha vitabu vitakatifu na badala yake kutumia muda wao mwingi kujielimisha katika hafla ya maombi ya dini tofauti tofauti iliyofanyika Chuda, Mombasa. Suala la amani lilipewa kipaumbele. Oscar Ochieng anatuarifu zaidi.
Hii ndiyo mbiu ya mgambo iliyopigwa hapa wakati wa maombi ya kuombea amani nchini, huku waneni wakiwa wepesi kusisitiza umuhimu wa amani. Naibu Askofu wa Kanisa Katoliki Dayosisi ya Mombasa, Padri Wilbard Lago, amesema kuwa endapo vijana watajihusisha kikamilifu na masuala ya elimu ifaayo, swala la ugaidi litakabiliwa.
If somebody tries to become religious with no knowledge at all or with limited knowledge about other issues, that person is likely to become a religious fundamentalist.
Hata hivyo, serikali imetakiwa kukaza buti katika kuwasajili vijana wengi kwenye taasisi za mafunzo ili kuwawezesha kupata taaluma zitakazowasaidia maishani. Msisitizo wa elimu kwa vijana umeonekana kutangamana kwa ukaribu na dini zote. Hivyo basi vijana wengi wamesemekana kujihusisha na itikadi kali kwa kukosa elimu mwafaka.
I look forward to seeing a generation of between 25 and 35 imams, well trained, who are engaged and who can engage with any other person trying to misinterpret the Holy Scripture and use it to recruit our youth to go and fight.
Haramu kuwa binadamu, hata mnyama usimuue, ana roho. Kuuana kwa sababu ya jina ya Kiislamu haiko katika Qurani, haiko katika Biblia takatifu na vitabu vingine zote.
Naibu kamishna katika kaunti ya Mombasa, Mahmud Salim, amesema swala la ugaidi ni tatizo linalokumba ulimwengu mzima na kutaja umuhimu wa mataifa yote kulikabili. Vile vile amewataka wazazi kuwapa watoto wao mwongozo bora maishani na kuwa katika mstari wa mbele kujua mienendo yao.
And you are there everywhere. You are in the street, you know your neighbor, please know your neighbor, know your friend what he's doing.
Check the movements of your neighbor, and that's why we came with a program called Nyumba Kumi. Every 10 houses, we have somebody who is giving us information.
Naye naibu gavana wa kaunti ya Mombasa Hazel Katana ametoa wito kwa wanaosafiri kuelekea Nairobi kwa ziara ya Papa Francis kutumia muda huo kujirudi kimaisha na kuimarisha imani yao.
Kwa hivyo nyinyi ambao mwaenda, mmejipanga kivipi? Sio holiday kwa mume wangu hajanipa ruhusa leo nipata nafasi, no. Ukiwa pale unasoma rosari yako, kuna novena yako, hata moyoni mwako kuna yale mambo ambayo unasema nikifika, na kama umeona message yake ya leo asubuhi amesema ukiomba kwa Jesus with faith usiogope, utapata.
Oscar Ucheng, Pwani TV, habari za Mwambao.
Na tukielekea katika kaunti ya Kilifi, idara ya mahakama imenyoshewa kidole cha lawama na baadhi ya viongozi katika kaunti ya Kilifi kwa kuchelewa kutoa uamuzi dhidi ya kesi za unyanyasaji watoto katika kaunti hiyo. Marion Bidhi anaripoti.
Kulingana na mbunge wa Kaloleni Gunga Mwinga, familia nyingi zimekosa haki kufuatia kesi hizo kuchukua muda mrefu kotini, hali ambayo imepelekea unyanyapaa kwa waathiriwa.
Tukiwa kwa safari hii ya kulinda watoto wa kike, imeanza kudhihirisha wazi kwamba tumeanza kusahau mtoto wa kivulana. Na nataka niwaambie hapa hadharani kwamba ripoti ambazo zimekuja kwa ofisi yetu ni kwamba watoto hao wavulana wadogo wadogo wameanza kutumiwa vibaya na wakina na mababe ambao ni adui ya watoto hao wavulana. Ripoti zinazotufikia ni kwamba watoto hao wakiwa wametumwa ni jioni jioni, kuna baadhi ya watu ambao huwafuata na kuwafanya kile kitendo ambacho wanaume huwafanyia wale watoto wa kisichana.
Gunga aidha ameongeza kuwa ni sharti haki za watoto wote wa kiume na wa kike zizingatiwe ili kuwapa mazingira bora. Wakati huo huo, mwakilishi maalum katika bunge la Kilifi Christine Fondo amewataka wazazi kuwashauri watoto wao na kupiga ripoti kwa idara husika visa kama hivi vinavyotokea.
Na kesi huja kwenu bwana jaji, na hizi kesi zikija kwenu nyinyi, ndanena jaji uwe. Hizi kesi zikija sijui zashikiwa kivipi vipi, lakini haturidhiki kama wazazi. Haturidhiki kama wazazi. Mwasemaje wazazi? Kesi zachukua muda mrefu kupita kiasi, alafu hata zikiamuliwa uamuzi wake hautupi amani.
Viongozi hawa wameiomba serikali kuimarisha usalama na kuhakikisha wahusika wanatiwa mbaroni, huku jaji wa mahakama ya Kaloleni Robinson Ondiek akisema visa hivyo vya unyanyasaji vinazidi kuongezeka katika eneo hilo.
Kitu cha ajabu hapa Kaloleni ni kwamba wazazi tunaficha. Wakati kitendo kimefanyika tunaficha. Ukificha ushahidi unapotea. Sasa ukileta kesi kotini baada ya mwaka mmoja inakuwa shida. Hata ukidecide kufunga unaweza funga wote, lakini ikienda high court wanaachiliwa wote tena. Asanteni, asanteni sana.
Nikiripotia habari za Mwambao, Pwani TV, naitwa Marion Mbitha.
Bado tukisalia katika kaunti ya Kilifi, wananchi katika miji mikuu ya kaunti hiyo wameeleza kuwa kuwekwa lami na kuboreshwa kwa barabara huenda kukaimarisha uchumi na maendeleo katika kaunti hiyo. Wananchi hao wamedokeza kuwa barabara ambazo zinawekwa lami zitahakikisha kuwa usafiri umeimarishwa sawia na kukabiliana na mafuriko hasa nyakati za mvua. Haj Ramadhan na taarifa kamili.
Kazungu Nyanja ambaye ni mwendeshaji bodaboda mjini Kilifi amesema kuwekwa kwa lami kwa barabara ya Prison mjini humo kutawapa wakati mwafaka wa kufikisha abiria katika maeneo yao kwa wakati unaofaa. Nyanja amenakili kuwa biashara zao zimekuwa zikitatizika kutokana na mashimo na maji kwenye barabara hizo hasa nyakati za mvua.
Kwa wakati huu hii barabara ilianza lakini haijakamilika, lakini ikikamilika itatusaidia sana, kwa sababu itakuwa kama ni kupata mteja ukitembea na hii barabara kumbeba kumpeleka itakuwa haitutatizi vile.
Naye Eid Motela ameeleza kwamba maisha yake yataimarisha pakubwa, kwani itakuwa rahisi kwa wageni kutembelea miji ya Mtwapa, Kilifi na Malindi kutokana na kuboreshwa kwa usafiri. Motela aidha amewataka wananchi kushirikiana na serikali ya kaunti hiyo katika kuleta maendeleo.
Kuweka kwa hii lami pia itaongeza kwa kipato cha kwetu sisi, sababu tutakuwa tutafanya kazi vizuri, sababu weza kubeba mteja nyakati zile kwako weza kumaliza kama masaa 2 uko naye kwa barabara, lakini sasa kidogo utakuwa ukibeba wakazana, warudi warudi leba, waenda wabeba tena mwingine, so itaongeza mapato ya sisi bodaboda.
Akiwahutubia wananchi wakati wa ukaguzi wa ujenzi wa barabara ya Prison ambayo imewekwa lami, gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi ameeleza kuwa barabara ambazo zitanufaika na mradi wa lami ni ile ya Prison, Mnarani na ile ya Kwa Charamawe. Kingi aidha amewataka wananchi kushirikiana vyema na maafisa husika ili miradi hiyo iweze kwenda kwa kasi, huku akiwaahidi wananchi wa Kilifi kuwa hakuna mradi wowote ambao utakwama.
Katika mpangilio huu tumeanza na Mtwapa na Kilifi, na mwaka ujao tutaingia kule Malindi pia, tuone vipi tunaweza kuboresha barabara zetu ambazo ziko katika miji yetu mikubwa.
Wakati huo wamewaonya wanakandarasi wazembe kuwa watapokonywa zabuni zao na kupewa wanakandarasi wenye azma ya kazi. Kingi ameongeza kuwa hatokubali mwanakandarasi mzembe ambaye ataleta maendeleo ya kaunti ya Kilifi nyuma.
Kitu ambacho mimi sitakubali ni mwanakandarasi awe na kazi duni na alipwe pesa ambayo inaambatana na kazi ambayo ilikuwa nifanyike vizuri. Kwa hivyo ile ziara yangu ambayo nafanya ni kuangalia jinsi miradi ilivyofanyika, pili kujua changamoto gani ambazo ziko mpaka zinasababisha miradi isikamilike kwa wakati ambao tuliukadiria wakati tunaopeana kwa mwanakandarasi.
Nikiripotia habari za Mwambao, langu jina ni Haj Ramadhan.
Na tukielekea katika kaunti ya Taita Taveta, kamanda mkuu wa kikosi cha usalama katika kaunti hiyo amelishinikiza bunge la kaunti hiyo kupitisha mswada uliowasilishwa utakaosimamia masuala ya dhulma za kijinsia. Akizungumza katika hafla ya ugavi wa bidhaa za matumizi ya kila siku katika hifadhi ya watoto ya Ikanga eneo la Voi, kamanda huyo Jaro Roba amebaini kuwa visa vya dhulma za kimapenzi hasa miongoni mwa watoto vimeonekana kuongezeka, hivyo basi kutaka hatua za haraka kuchukuliwa ili kukabiliana na tatizo hilo. Aidha, amedokeza kuwa tangu kuwasilishwa kwa mswada huo bungeni umechukua muda kupitishwa, huku akisisitiza kuwa idara husika za kiusalama zitashirikiana vilivyo ili kuona visa hivyo vinakomeshwa katika kaunti hiyo. Katika ziara hiyo ya vikosi vya usalama pamoja na kikundi cha Help a Child Touch a Heart kutoka kaunti ya Mombasa, watoto katika hifadhi ya mayatima huko Ikanga walitunukiwa magodoro, viatu, sodo, nguo pamoja na vyakula.
Kama mzazi baba anaenda kunajisi mtoto, mtoto anaogopa kuripoti. Hii mtoto anabaki tu na hiyo shida, pengine mtoto amepata mimba, anafukuzwa kwa shule, hata hajui ni nini imefanya atoe kwa shule. Hiyo ni jambo ambapo inasisitiza sana. Kwa hivyo tunaomba sisi tukiwa national government, we are ready, very, very much ready to enforce these laws. Lakini tungetaka county government pia watilie maanani na wa act this law ya kulinda watoto na wale walemavu.
Na tukielekea mahakamani, mahakama Mombasa imedinda kuachilia kwa dhamana washukiwa wawili wa wizi wa vipuri vya magari hadi tarehe 26 mwezi Februari mwaka ujao, wakati kesi yao itakaposikilizwa. Mwanahabari wetu Brandi Mwandola na taarifa kamili.
John Ng'ang'a na Shali Mwangi wamekubali mashtaka mbele ya hakimu Susan Shitubi kuwa hapo jana katika barabara ya Haile Selassie iliyoko hapa mjini Mombasa waliiba vipuri kutoka kwa magari mawili tofauti, yote yenye thamani ya shilingi 8,000. Na wakati huo huo, mshukiwa mwingine wa wizi wa mabavu Dickson Ouma ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 pamoja na mdhamini wa kiwango sawa na hicho kwa madai ya wizi wa simu ya mkononi.
Ouma amekanusha mashtaka kuwa hapo jana katika barabara ya Moi Avenue iliyoko hapa mjini Mombasa, yeye na wengine wakiwa wamejihami kwa panga walimshambulia Evans Kimutai na kumuibia simu wakati wa shambulizi hilo. Kesi hii itasikizwa tena tarehe 22 mwezi Januari mwaka ujao. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakamani, naitwa Brandi Mwandola.
Haya basi, kufikia hapo sina budi kutamatisha taarifa zetu za Mwambao. Kwa niaba wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia usiku usiokuwa na bugdha, kesho majaliwa. Naitwa Khadija Mwinyi, mwenzangu hapa anafahamika kama Judith Mwamuye.